Nashukuru Waislamu wote ambao walihudhuria semina yetu hii ya leo ili kutambua thamani, umuhimu wa baba katika familia zetu. Na imani watu wote wamenufaika, wameelewa, wametambua nafasi ya baba. Basi baba ataenda kuheshimika kwa huruma wake Mwenyezi Mungu, baba ataenda kuthaminiwa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni tarehe 6 za mwezi huu wa 7 mwaka 2025. Hii ni Al Huda TV Burundi. Katika majira ya asubuhi tuko hapa katika kuripoti semina kubwa hii ambayo mgeni rasmi ni Sheikh Nurdin Kishki kutoka Tanzania, jiji la Dar es Salaam, huku akiwa pamoja na mwenyeji wake ambaye ni Sheikh Bizimana Zubeir. Kumbuka kwamba semina hii iko chini ya nguvu kubwa ya usimamizi wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV. Tutapata nafasi ya kuja kusema nao hapa nini malengo yao makubwa. Bango linasoma na linaonyesha kwamba malengo ni kuweza kuonyesha thamani iliyokuwa kubwa sana ya baba. Kwa nini wamekwenda kwenye baba? Dunia nzima inaendelea pia kufahamu kwamba mama ana mchango mkubwa sana katika malezi. Mama ana mchango mkubwa sana katika kuweza kuhakikisha kwamba binti ameleleka, amekuwa katika maadili aliyo. Lakini kwa nini leo anakuja kuzungumzwa baba katika ukumbi huu wa Bujumbura hapa INSP? Tutakuja nafasi nzuri sana ya kuweza kuwasikiliza wale ambao walioweza kualikwa, lakini kadhalika pia wale ambao wametoka nje ya Burundi na wao watakuwa wako hapa. Hii ni Al Huda TV Burundi, nami ni Hamza Mahane. Nitakuletea matukio yote ambayo yatakayoweza kufanyika hapa. Ukumbi kama unavyouona umekaa katika nafasi iliyokuwa nzuri sana. Nikuache sasa twende moja kwa moja tutazame matukio na namna gisi watu wamefika na namna gisi watu wamejipanga na namna gisi watu wamefurahia pia uitikio wa mgeni rasmi Sheikh Nurdin Kishki pamoja na watu wengine mbalimbali. Mimi ni Hamza Mahane, ndio ripota wako katika hii siku ya leo. Nitakuwa nawe kuanzia hapa hadi mwisho wa tukio hili. Kuwa pamoja nasi na subscribe channel yetu ili tuweze kufika pamoja salama katika kuweza kuitumikia jamii yetu ya Kiislamu Burundi. Hatimaye nimekuonesha ukumbi kwa namna gisi umma umeitikia. Kiongozi wa Kiislamu katika wakina mama Haji Tijane, nadhani unamuona yuko hapa. Viongozi mbalimbali na wao pia hawakuwa nyuma, walikuja kutia nguvu na sapoti zao zilizokuwa kubwa sana. Lakini kubwa ambalo liliweza kufurahisha katika machache haya ambayo nakuja kukuhadisia na kukuonesha, ngazi kubwa ambayo iliweza kufundikwa katika hii siku ya leo. Ndugu yetu, baba yetu ambaye ni Sheikh Nurdin Kishki aliweza kuhakikisha kutia nguvu kwa sapoti ndugu zake, watoto zake wakina Al Amnu TV pamoja na Amigo TV. Historia fupi inaeleza kwamba Salum baba yake ametangulia kaburini, lakini huku pamoja na babu yake akiwa ametangulia kaburini. Umma wote huu ambao unauona uliweza kuchangia takriban zaidi ya milioni 10 franga za Burundi. Moja katika milioni 10 hizo zimeambatanishwa pamoja na pesa za kigeni ambazo za Tanzania ambao ni mashilingi, lakini pamoja na pesa za Marekani, hapa tukimaanisha ni dola. Nikuache uweze kusikiliza haya machache, alafu mimi nirejee tena hapa. Niliweza kupata nafasi ya kufanya mahojiano pamoja na kiongozi wa kina mama pamoja na ndugu yangu Hakizimana Musa Pedaya, na kuletea yote ambayo tuliweza kuyasema hapa ili tuweze kunyanyuka kwa pamoja na tulifunge jambo hili. Sasa tazama
Ya leo nahisi furaha, lakini vile vile hii inanipa mimi mtihani mkubwa katika maisha yangu. Najiuliza maswali mengi. Nimemfanyia nini Mwenyezi Mungu? Sikuwa na mawazo yoyote ya kisima kwa ajili ya baba yangu.
Lakini leo nimepewa zawadi mimi, hali ya kuwa si mimi ndio mfanyakazi mkubwa kwenye Al-Amn TV au Amigo TV, au si mimi tu niliyemkosa baba. Kuna wengi wapo humu na hawana baba, lakini Mwenyezi Mungu amenichagua mimi kwa nyote ambao mlikuwa hapa. Mimi niwashukuru sana, na kila yoyote yule ambaye alioguswa akachangia akahuzunika, hiyo ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumuingiza peponi kwa huruma wake.
Amin. Amin.
Nawapenda sana.
Asante. Tutakupenda pia.
Nimshukuru tena mama yangu ambaye yupo bega kwa bega na mimi kila mara, amejitahidi. Nimwambie tu yote haya ambayo yametokea siku ya leo ni ile subra ambayo amekuwa nayo zidi yangu kila nikirudia nyumbani saa 5 ya usiku, kisha namwambia nimekuwa na kikao, tulikuwa tunazungumza, tulikuwa tunapanga kitu fulani. Niwashukuru viongozi wangu, licha ya mimi kuwashinda umri, lakini nawaheshimu kama viongozi kwa sababu wananiongoza. Niwaheshimu kwa kunipendelea na kwa kunipa fursa hii ambayo wamenipa siku ya leo. Nilikuwa namwambia kiongozi, siku hii ya leo ni nzito kwangu, sitaweza, lakini ananisisitiza. Tumekaa kwenye kikao, tumejadiliana, tumepanga kila kitu. Unaelewa zaidi mambo haya ambayo tunaendelea kuyafanya kuliko watu wengine wote katika umoja wetu. Kwa hiyo utajitahidi kadri na uwezo ufanye hivyo. Kaka Kudra nakushukuru, kaka Ahmed nakushukuru sana. Nashukuru vile vile kamati ya watu wa 8 ambao wa kila siku tunakaa dukani kwangu kwa ajili ya mikutano. Nimshukuru kaka yangu Jimmy, nimshukuru kaka yangu Hasani, nimshukuru kaka yangu Musa ambaye leo hayupo hapa, nimshukuru kaka yangu Rodrigue Mos, yeye ambaye leo hayupo hapa, nimshukuru kaka Mustafa, niwashukuru wanawake wote ambao wameunda kundi la Al-Amn TV pamoja na Women's Foundation. Shukrani zote hizi ni kwa sababu mmenichagua kama mshauri wenu, ni kwa sababu mmeniamini, alafu mkanipa kipaumbele na mkanipendelea. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuendelea kuwaombea tu dua kwa Mwenyezi Mungu. Nimshukuru shehe wangu Sheikh Nurdin KISHKI, na nimuombe samahani, alipokuwa anaingia alisema watangazaji wote Salum siwaoni. Nikatamani nimwambie Sheikh, mikutano ilikuwa mingi sana huku, lakini kuanzia kesho inshallah tutakuwa pamoja kwa huruma wake Mwenyezi Mungu. Nishukuru kwa fikra hii ambayo imekuja, zawadi hii ambayo imempatia baba yangu, basi iende kwa babu yangu pia inshallah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu.
Utakuwa mchoyo wa fadhila nisipokukumbatia.
Baada ya kukamilisha mchango wa takriban zaidi ya milioni 10 franga za Burundi, majonzi, nguvu kutetereka ziliweza kumwishia ndugu yangu mtangazaji Salum. Amenyanyuka naye kuweza kuchukua nafasi ya kuweza kusema, kutoa yake ya moyoni. Ni haya machache aliyoweza kuyasema. Ili niweze kumalizia hili, namleta sasa kiongozi wa akina mama. Msikilize kwanza hapa Sheikh Salum au ndugu yangu mtangazaji Salum kile ambacho alichoweza kukisema kwa niaba ya baba yake.
Ya leo ilikuwa siku muhimu sana, japokuwa ilikuwa na uzito wake, lakini alhamdulillah imeweza kukamilika. Nimekuwa miongoni mwa wanufaika kwa siku hii pale ambapo ilipotolewa zawadi kwa baba yangu ambaye alifariki miaka mingi iliyopita ya kuweza kutengenezewa kisima. Ni jambo la furaha, ni jambo ambalo linanitia moyo kuendelea kuwa karibu na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Niseme asante kwa Sheikh Nurdin KISHKI, asante kwa Waislamu wote ambao wamechangia ili jambo hili liweze kufanikiwa. Ninawashukuru sana na nitafurahi nikiona kisima kimekamilika ambacho kimetolewa kwa ajili ya baba yangu ambaye alifariki siku nyingi zilizopita. Niwashukuru Waislamu wote ambao walihudhuria semina yetu hii ya leo ili kutambua thamani, umuhimu wa baba katika familia zetu. Na imani watu wote wamenufaika, wameelewa, wametambua nafasi ya baba.
Basi baba ataenda kuheshimika kwa huruma wake Mwenyezi Mungu, baba ataenda kuthaminiwa. Tunawashukuru sana.
Kuishia hapa baada ya kuweza kukamilisha na tuliweza kumsikiliza Sheikh Salum, nilijitahidi kadri na hali kuweza kumtafuta kiongozi wa kina mama ambaye ni Ajat Jane, na yeye alikuwa na machache ambaye aliweza kuyazungumza kwa niaba kama nguvu kubwa za wakina mama ambao nadhani umma wote unavyouona huyu. Haya ndiyo machache aliweza kuyazungumza kiongozi wa kina mama Hajat Jane. Ni machache, alafu tuje tumalizie kwa ndugu yetu Hakizimana Musa Pedaya.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Nionzi Mashani Jane, maarufu Jati Jane. Mimi ni kiongozi wa kina mama Mkomibu, nilichaguliwa. Ni kiongozi wa kina mama au niveau nationale, kiongozi wa kina mama Burundi nzima. Na leo niko hapa, nimekuja katika semina ya kuelimisha tujue umuhimu wa baba.
Leo tunawaona kwamba mabinti au kina mama wanazidi kuwa na mwamko, na wewe ni moja katika watu ambao ulikuja kuwasapoti. Neno lako kama kiongozi kwa mabinti pamoja na kina mama ambao wanaendelea pia kujitoa na mwamko katika jamii ya Kiislamu.
Kweli wakina mama wameamka kujitolea ili kusoma, kujua mwamko wa kina mama, umuhimu wa mama, umuhimu wa baba katika jamii. Sema nahimiza kusema wale ya mama ambao akiwa na matatizo na mume anaweka sumu watoto, aiondoe ili watoto wamwone baba ni kitu cha muhimu kubwa sana. Kama tulivyo tunaambiwa pepo ya kina mama, pepo yetu iko chini ya miguu ya wazazi wetu, na pepo ya mwanamke chini ya baba. Ukisha kuweka sumu watoto, hiyo pepo utaipata mwana mama. Tujirudie, tujirekebishe akina mama. Mkiwa na magomvi na mwenzako, usiweke sumu watoto, muoneshe baba yao. Baba ni kiungo kikubwa sana, ni nguzo ya familia.
Kwa kumalizia ripoti yetu ya siku ya leo kupitia Al Huda TV Burundi, hapa nimekaa pamoja na watangazaji wenzangu ambao tuliweza kuja kumulika jambo hili na kuweza kulitia support iliyokuwa kubwa sana, lakini niliweza kuhakikisha nimeongea na naibu kiongozi wa kata ya Bujumbura Pana ambaye ni mheshimiwa ndugu yangu Sheikh Hakizimana Musa Pedaya, na yeye alizungumza kwa niaba ya Komibu katika nafasi ya kuweza kutoa sapoti. Lakini kumbuka kwamba zawadi kubwa au jambo likubwa ambalo Sheikh Nurdin Kishki amelifungasha katika tarehe ya leo ya kihistoria ambayo itabakia kwa ndugu zetu wa Al-Amnu TV na Amigo TV ni milioni 10 franga za Burundi kwa niaba ya Sadaka Tunjaria kwa ajili ya kutengeneza kisima, na kisima hichi kitakwenda sawa na sadaka za watu ambao waliendelea pia kutoa sapoti. Msikilize hapa ndugu yangu Hakizimana Musa Pedaya, na yeye anasema katika machache ya siku hii ya leo.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba tulichokiona ni hali nzuri tu sawa na mada iliyozungumzwa leo ya kumuonesha baba ni nani na nafasi yake katika jamii, katika familia, kwa sababu haya ni mafunzo ambayo huwa yanatakikana, na licha ya kuwa baba anatakiwa kutazamwa kuanzia ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni msikiti, kisha atazamwe pia katika familia yake, vipi anaishi na familia. Haya ni machache miongoni mwa mengi ambayo tumejifunza katika semina hii, na haswa haswa sisi ambao tumekuja kuwakilisha jamii kama naibu kiongozi wa mkoa wa Bujumbura Pana, kuweza kuona ni jinsi gani watu wanapata elimu. Wamezungumza mashehe wengi, Sheikh Nurdin Kishki kama mgeni rasmi, Sheikh Zubair Bizimana, Sheikh Jamal Saleh, Sheikh Ibrahim Juma ambaye ni kiongozi wa maimamu, na Sheikh Jamal ni naibu kadhi wa Burundi. Wametoa nasaha nyingi sana kuhusiana na nafasi ya baba. Kwa hiyo kwa uchache nitasema tu kwamba kuna faida kubwa ambayo imepatikana katika semina ya siku ya leo.
Kwa vijana nadhani unaona kwa kasi kidogo wanajitahidi. Tulikuwa tunazoea kuona mambo kama haya, makongamano yanafanyika na mashehe mbalimbali, lakini leo vijana wamepata ule mwamko wa kuwa wanaandaa matukio kama haya. Wakazi vijana kwa kuwa pamoja.
Huu ni mwamko mzuri, sisi tunawaambia wazidishe, waendeleze, tunawasapoti, tunawapa hongera. Ni jambo ambalo kwa kweli linapendeza, na sasa tumetazama ni msimu wa tatu, lakini tunasema waendelee mashallah mpaka tusikie wamefika kwenye misimu mingine ya mbele huko, msimu wa 4, wa 5, 6 mpaka kuendelea. Ni mambo ambayo alhamdulillah yanatuonyesha kwamba sasa vijana wana mwamko mzuri, licha ya miaka ya zamani ambapo tulikuwa tukiona vijana kwenye mambo ya lahwi, mambo ya kipuuzi, mambo ya anasa. Leo tunaona vijana katika mambo ya dini wakijitolea nguvu zao, pesa zao, muda wao kwa kuandaa mambo ya kielimu. Hii tunawasapoti kwa kweli, na tunazidi kusema kwamba waendeleze jambo kama hilo. Sana sana hata kwenye misabaka unaona wanaoandaa ni vijana, masemina, makongamano.
Hili ni jambo ambalo tunalipenda na yasiyo haya ni mambo ambayo pengine tu tunatazamia kwa wenzetu nchi za nje, bali na sisi Burundi tuamke na hasa nguvu ya vijana kwa kuandaa mambo kama haya ya kimaendeleo na kielimu.
Na tukiwa ni mwishoni leo ya tarehe 6 za mwezi wa 7 mwaka 2025. Hii ni Al Huda TV Burundi. Tumeaminika kwa nafasi iliyokuwa kubwa sana. Tumejitahidi kadri na hali kukuletea haya machache ambayo yaliyofanyika katika ukumbi huu wa INSP. Nimejitahidi kadri na hali kukuripotia toka tulivyoanza na hapa ikiwa ni mwishoni majira kama ya saa 8 sawa na saa za Burundi. Lakini tuwapongeze wote ambao wanaendelea pia kujitoa, tuwapongeze wote ambao wanaendelea kusaminisha harakati za nyumbani Burundi, Bujumbura na mpaka nje ya Bujumbura. Lakini kamera zetu, waandishi wa habari kutoka ndani na nje ya Burundi, wote tulikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kutia nguvu na kuonesha umoja na sapoti yetu. Sheikh Bizimana Zubair ndio muasisi na kiongozi pia anaandaa ziara hii ya ndugu yetu Sheikh Nurdin Kishki. Hii ni Al Huda TV Burundi. Nimalizia hapa kwako ambaye ni mara ya kwanza unaitazama TV yetu hii, subscribe channel yetu na endelea pia chini ya comment kutupa maoni na mawazo yako. Mimi ni Hamza Mahane.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.